Yes, mambo yamesha kuwa mengi sana kwenye penzi la Harmonize na Kajala, na saizi upande wa pili WCB Wasafi ndo kumekucha, wanalizungumzia sana hili huba, maana ni kitu ambacho walikuwa wanakitamani sana kwa muda mrefu. Kipindi ambacho Harmonize anatamba na Kajala, upande wa pili bana ilikuwa ni kero, lakini leo saizi Kajala anapata support ya kutosha, anapigiwa simu mpaka kina Juma Lokole ambao walikuwa wanadai hawamfahamu, leo wana stori zake wakidai wanaongea naye directly kabisa. Hii inawafanya baadhi ya mashabiki mitandaoni wanadai kwamba Kajala design fulani kama zero brain hivi, kwa sababu anakuwa brainwashed na mtu yeyote yule ambaye anajisikia kumtumia, japokuwa pia yes wanampongeza kwamba kaweza kumtumia Makonde cause kaweza kuvuna mirenji, pesa kachuna mpaka ikaanza kusikika na kusemekana Harmonize kafilisika. Anyway, ngoja niende moja kwa moja kwenye point kuu. Diva the Bawse pia amekuwa moja kati ya watu ambao wametia neno baada ya penzi la Harmonize na Kajala kufika tamati, na yeye ameongea vitu vingi sana. Of course pia yawezekana kaongea na Kajala kwa sababu anachokielezea ni exactly kile kinaonekana kama kimetoka kwa Kajala mwenyewe. Ameandika kwa kusema kimeumana. Hii ni soft news kabisa, inawajia live kutoka kwa Diva. Kwanza ni muhtasari wake. Mnaambiwa Harmonize ameachwa, ameblokiwa kila mahali. Mapenzi haya kweli hayana mwalimu, love hearts. Anasema mapenzi yanauma sana. Nimeelezea jinsi ya kutibu kuvunjika kwa moyo. Hizi tipu zitamsaidia Panya Road ambaye ni Harmonize. Sasa anamuita Panya Harmonize. Anasema sema jamaa naye kanyata sana kwa video vixen. Sasa hapa anamuingiza video vixen wa ngoma ya Ameloa ambaye ni Sofia. Cause pia kama mnafuatilia umbea vizuri utakumbuka Sofia pia alitajwa kwenye sakata la Harmonize na Kajala kugombana. So ikasemekana alipita na mzigo. Alafu anasema alafu anajikuta ndoige sana. Anajikuta ndoige, inasemekana alikuwa akimpiga sana Kajala. Ndicho kilichoibuka saizi na mambo ni mengi sana, maana hiyo nimesikia hadi H Baba kaizungumzia. Kuna mwingine anasema ila ukisikiliza mkasa mzima sehemu kuu mbili, alipofumwa anaongea na simu, akaulizwa unaongea na nani, akaloa ghafla. Sehemu ya pili alibambwa ananyata kwenda kwa dada. Sehemu kubwa kuliko ni alipoanza vunja perfume za watu eti ana hasira, kumbe we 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 we. Haya mambo bwana, sijaelewa kwa nini bro kavunja perfume za watu alipofukuzwa. Kaulizwa akavunja, kaulizwa unavunja umenunua wewe, akamind. Asa una mind vipi wakati ni kweli perfume hujanunua wewe? Afu perfume ni brands tu, maana unaambiwa perfume ziko very expensive, zimetoka Dubai. Basi jamaa kavunja kwa hasira, na sio hasira ila ni wewe. Sema maskini ka Angel kamechomolewa kibendi chake cha miezi 5. Sema safari hii ni Vuju Venga. Sasa anatuandikia Diva the Bawse akiwa anajaribu kuelezea kilichotokea kwa Harmonize na Kajala kwamba lilianza sakata la video vixen wa ngoma ya Ameloa, akalitikisa akalitikisa Kajala, alafu Harmonize katika kumzima na kumfanya asiyazungumzie hayo kawa anampa kichapo, lakini hakuishia kwenye kichapo tu, anasema alivunja perfume za kwake Kajala na kuishia kuzivunja tu pia, kumbe kibendi cha Angela kilikuwa chake. Of course pia kuna post nyingine ambayo Diva the Bawse ameweza kuishare akasema, mimi kama mwandishi wa habari, kaeni karibu na peji hii ya ndugu mwandishi wa habari za ghafla.
Watu wamepigana, wamekulana unfollow, lakini picha zote zimefutwa. Chezea Kajala wewe, hataki ujinga, kajitafuta ameshajipata. That's my girl. Nitawapa kisa kizima baada ya kazi yangu. Sio kiki, hamna nyimbo, penzi limevunjika rasmi. Sasa watu wanafurahia sana vunjiko ama mfarakano ambao umetokea kwa Harmonize na Kajala, na saizi wamekuwa wasemaji wa hili huba. Na yote tu ni katika kufurahia ambacho kimetokea. Anyway, kwa kilichotokea watu wengi wanasema lawama mengi sana ziende kwa Kajala, japokuwa upande wa pili WCB Wasafi haipo hivyo. Watu wengi wanatupa lawama kwa Harmonize huku wakidai Kajala kamuweza kwa sababu kamchuna vya kutosha, japo pia kuna visa ambavyo vimemkuta, mikasa ya hapa na pale na mambo yamekuwa mengi. Of course pia this time around naweza kusema Paula ndo kaonyesha sura yake halisi, cause pia yawezekana alikubali tu penzi la Harmonize na Kajala na kwamba hakuwa analifurahia kabisa, cause mara tu baada ya Kajala kuandika rasmi kuachana na Harmonize, yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kabisa kufurahia kilichotokea, na akasema kwa wazi kabisa kwamba mwaka huu wa 2022 kwa upande wake unaisha vizuri sana na itaia unforgettable. So mambo ni mengi sana, vitu ni vingi mno, maoni ya watu ni mengi mno, stories zilizosikika nyuma ya pazia ni kama zote. Sasa wewe una yapi ya kusema mpenzi mtazamaji kwenye yote haya ambayo yamejili, yakatrend, yakatengeneza headline za kutosha kwenye mitandao ya kijamii? Yaandike ya kwako hapo chini kwenye box la maoni, na ninakupa uhakika kabisa nitapita hapo kuyasikia haya ambayo wewe utakuwa umeandaa niyasikie. Kingine, nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Nafurahi sana na nakushukuru sana kwa sapoti ambayo umekuwa ukinipa, maana inanipa nguvu ya kurejea hapa kuhakikisha na kujuza mengi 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 ya moto kutoka vipande mbalimbali. So ili uwe wa kwanza kutokupitwa na kila kitu, baki na mimi, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika ukifanya hivyo nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, lakini pia nakuaga nikikwambia kwa heri.